NIMERIDHIA. Hiyo ni kauli ya mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi ya klabu ya soka ya Simba Salim Abdallah Try Again mara baada ya Mohamed Dewji kujiuzulu nafasi hiyo. Leo asubuhi kupitia mitandao ya kijamii amezungumza kuachia nafasi hiyo na kumkabidhi aliyekuwa makamu wake Try Again, akiamini anaweza kutokana na ukongwe wake katika soka la Tanzania. Akizungumza na media, Salim Abdallah Try Again amesema amepokea nafasi bila kinyongo na ataifanyia kazi vilivyo licha ya kuwa ni ngumu. Ni kweli Mohamed ameachia nafasi hiyo na mimi ndiye ninachukua nafasi yake. Nimepokea kwa mikono miwili, naamini katika kushirikiana na wenzangu tutafika malengo yetu, amesema mwenyekiti huyo wa bodi ya wakurugenzi ya Simba. Maamuzi ya Mohamed kujiondoa katika nafasi hiyo yalifanyika Septemba 21 mwaka huu katika kikao cha bodi ya wakurugenzi kilichofanyika jijini Dar es Salaam, ikiwa ni kauli ya Salim Abdallah. Huyu aliwahi kuwa zamani mwenyekiti wa klabu hiyo na rais wa klabu ya soka ya Simba wakati ule alipoiachia klabu ndugu Evans Aveva na kuiongoza Simba vyema katika mchakato wa mabadiliko. Ni miongoni mwa watu wachache ambao wamekuwa wakifahamu sana soka la Tanzania. Hivyo Simba watakuwa wamepata mtu sahihi ambaye anaifahamu Simba na soka la Tanzania kwa undani. Je, Try Again ataweza kuyafanya yale ambayo Mohamed Dewji aliwahi kuyafanya akiwa na klabu ya soka ya Simba, ama zama za Simba katika soka la Tanzania litakuwa laelekea ukingoni? Una nafasi ya kutuandikia katika sanduku la maoni. Nini maoni yako kuhusiana na taarifa hii? Lakini vile vile tuandikie unaitazama vipi Simba mara baada ya kupata mwenyekiti mpya wa bodi ya wakurugenzi. Hii ni DMTV.
Ili usipitwe na matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.